بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى. Tuendelea na mlango ma yuqalu inda an-nawm wa akhdhi al-madja'. Tulifikia hadithi ya mwisho chini ya mlango huu. يقول المصنف رحمه الله تعالى: وروى أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه قال. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiingia katika tandiko lake kwa ajili ya kulala husema: Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wi, انفرد به مسلم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: في هذا الحديث ذكر نعمة الله على عبده وحمده جل وعلا عليها. Katika hii hadithi ndani yake mnakutaja kuzikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hizo. Alladhi at'amana wa saqana, ay bi an yasqa lana hajatana min at-ta'am at-tayyib wash-sharab al-hani, aliyetulisha na kutunywesha, bimaana akatufanyia wepesi mahitaji yetu ya kula chakula kizuri na kunywa kinywaji kizuri. Wakati ukitizama kwa mfano wanyama ambao pia ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukitizama kile chakula wanachokula wanyama huwezi kula. Kwa mfano mnyama mbuzi hula nyasi. Ni nani katika sisi ambaye akipelekwa kwenye uwanja una nyasi akaambiwa haya kula aweza? Lakini ule mnyama akala na akatosheka na zile nyasi, na zikawa sababu yeye kubakia, kwa sababu Allah amezijalia zile nyasi kuwa ndio chakula chake. Lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu akatukirimu, sema walaqad karramna bani adama wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat. Kwa vile vyakula ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevijalia ni vyakula kwa wanadamu, ni vyakula vizuri, at-tayyibat. Hawezi leo mmoja wetu akaekewa sahani ya wishwa ule wanaopewa kuku na ng'ombe akaambiwa kula akaweza kula hapa? Hawezi kula. Wakati amuona mnyama pengine apigania na mwenzake kula ule wishwa, lakini wewe huwezi kula. Si katika tayibat. Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu wewe mwanadamu akakupa katika vyakula vizuri. Kwa hivyo wamshukuru Allah kwa kukujalia wewe kunywa chakula au kula chakula kizuri. Kadhalika katika kinywaji, Allah akakujalia wewe kunywa katika kinywaji kizuri. Wakafana ay dafa anna sharra kulli dhi shar, akatutosheleza bimaana akatuhifadhi na kutuzuilia na kila kilichokuwa na shari, akatuepusha nacho. Wa awana ay bil maskani alladhi yaqina الحر والبرد ونحفظ فيه متاعنا Nuhajibu bihi ahlana wa iyalana, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuweka katika majumba haya yanayotuhifadhi kutokamana na joto na baridi, akatuhifadhi tukahifadhi vyombo vyetu na tunavyovimiliki katika majumba haya. Kadhalika ikawa ni sababu ya kuwahifadhi kutokamana na kuwastiri kutokamana na kuonekana na watu, wake zetu na watoto wetu wakahifadhika katika haya majumba. Fakam mimman la kafiya lahu wala mu'i, ay kam min alkhalqi man lam tahsul lahu hadhihi alkifaya wa hadha aliwa. Ni wangapi katika watu viumbe aliowaumba Allah ambao hawakupata kutoshelezwa namna hii na hawakupata sehemu za kuishi. وفي هذا إدراك عظم النعمة الموجب لحمد المنعم. Na hapa kuna kudiriki ukubwa wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo za kupelekea wewe katika uwajibu wa kumhimidi na kumshukuru yule aliyekuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika watu ambao leo waishi hawana sehemu, hawana sehemu, kula kwao ni tabu, kulala kwao ni tabu. Allah akakuneemesha wewe na sehemu ukaweza kuenda kuweka kichwa chako na kulala, alhamdulillah. Hii ni katika neema kubwa sana. قال وينبغي أن نعلم في ضوء هذا الحديث وما قبله أن المرء إذا أوى إلى فراشه لينام فعليه أن ينظر نظرين. Sema yatupasa tujue katika nuru ya hii hadithi, mwangaza wa hii hadithi na hadithi ya kabla yake, kuwa mja anapokwenda katika tandiko lake kulala atakikana atizame mitizamo miwili. An-nadharu al-awwal, mtizamo wa kwanza, nadharun ila ma marra min waqtihi, atizame ule wakati uliopita wake katika maisha yake. Wamadha min ayami, yale yaliyopita katika masiku ya kabla ile siku, fi sihhatin wa afiyatin wa ta'amin wa sharabin wa ghidha'in wa ma'wa wa firashin wa ghairi dhalika. Tizama yale masiku ya nyuma, Allah amempa siha na afya, chakula, kinywaji, sehemu ya kulala, tandiko na mengineo. Fayahmadullah, kwa mshukuru na kumhimidi Allah kwa neema kama hii. La yanamu illa wa huwa hamidun lillah, na halali isipokuwa mhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema. Ta'ima wa shariba wa indahu almaskan wa indahu almalbas, amekula amekunywa na ana nyumba yake iwaishi na ana nguo iwavaa. Yadhkuru hadhihi an-ni'ami fayahmadu Allah 'alayha, kwa hivyo akumbuka hizi neema, amhimidi na kumshukuru Allah kwa neema kama hizi. Qala fa in kuntu anamu shabi'an, ikiwa mimi nalala nikiwa nimeshiba, fa ghairi qad yanamu ja'ian tabi'an, kuna mwingine leo yuwalala akiwa na njaa, amejikunja kwa ile njaa iliyompata, wakati wewe walala ukiwa umeshiba. Wa in kuntu anamu fi ma'wa murtahan fihi wa fi firashin tayyibin فغيري قد لا يجد فراشا يأوي إليه أو مكانا يرتاح فيه. Wakati mimi nalala katika sehemu nina raha katika sehemu yangu kama ile na tandiko zuri, kuna mwingine pengine hapati lile tandiko ambalo atakwenda kulala juu yake, wala hapati sehemu ya kupumzikia, yuko tu, akipata sehemu ajiangusha, yalla. وهكذا يعدد النعمة ويذكرها ويحمد الله عليها. Hivyo hivyo akumbuke neema baada ya neema, amhimidi Allah kwa neema kama hizi, amshukuru Allah kwa neema nyingi alizompa. Na hili hata leo eti ndio wavumbua Wanaovyuoni wa ilmu ya nafsi kuwa hakuna jambo linalompa utulivu moyo mwanadamu kama kukumbuka zile fadhila nyingi alizonazo, ingawa wao hawazinasibishi kwa Allah. Makafiri wao wana ni uwerevu wao, kwa hiyo wakawa wasema kuwa mimi nina gari, mimi nina nyumba, mimi nina nini, hii ni mambo mazuri mazuri ninayo mimi. Akiona yale mambo mazuri eti apata utulivu, wala utulivu wote apati, dhiki tu kwa kufuru alikuwa nao. Sasa fikiria Muislamu, Allah amekupa neema ya tauhid, kisha wakumbuka neema zote hizi za Allah. La kusikitisha, umpate Muislamu hana haya, umpate Muislamu hajui hii fadhila Allah alompa ya kumjaalia yeye kuwa ni Muislamu, na kuna adhkar amefundishwa na Mtume sallam, na kuwa ndani yake kuna neema kubwa ya kumpa utulivu wa moyo anapozisoma kwa kuzielewa, asome huku akielewa. Sasa umpata Muislamu mwanzo hizo adhkar za kulala na kuamka, wengine hajui kabisa, hajui chochote wala habari hana. Wajua kuna kutojua, lakini kufanya bidii kutafuta ukapata huko. Hujui, lakini wafanya bidii ili ujue. Na kuna wale ambao hawajui na habari mtu hana wala hataki kujua. Hii ndio hatari sasa. Hatari iko kwa yule ambaye hajui na wala hataki kujua. Hapa kuna hatari, lazima mtu azinduke, sababu katika ghafla kubwa sana mtu kama huyo. Wallahi sisi tuna neema katika huu Uislamu kubwa sana. Allah ametupa neema na fadhila kubwa sana, alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa kabla ya kulala wewe kumbuka hizi neema moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Si wewe umekaa tu kazi yako kulalamika tu. Kuna watu waishi Muislamu mzima ana neema ya Uislamu, lakini utamwona mambo magumu, maisha gani haya? Na lugha zao zile gazabu tu, dhiki tu juu ya dhiki, tuishi nini, tabu tu, viongozi wa hizi wale sijui. Basi utakaa hivyo hivyo ya maisha yako, wewe una dhiki tu, na wala hutopata chochote cha kheri, kwa sababu maisha yako wewe wazungumza nini? Shari tu. Na ndio niliwahi kutaja hapo huko nyuma, kuna baadhi ya watu ukiwapigia simu usiwaulize hali yao. Ukiwauliza hali yao watakumalizia credit yako. Salamu alaykum, wa alaykum, vipi hali yako? Jana basi nilikuwa naumwa na kichwa, na leo naamka naendesha, na hivi mtoto sijui ampeleka nini, na jana nipeleke hivi, naamka sina hata shilingi mfukoni, na mimi ni Utafikiri amepewa kazi ya kubeba matatizo ya ulimwengu mzima anao yeye. Haoni la kheri hata moja katika maisha. Mtu kama huyu ataishi maisha yake na dhiki, hawezi kuwa na furaha. Na ndio maana utaona watu wengine akitembea hivi ana hasira, azungumza peke yake, akisalimiana na watu pia ana hasira, ataja matatizo tu. Sasa wamshtaki Mola wako kwa watu, wewe wamshtaki Mola wako kwa watu, alafu ushajiangalia kikweli wewe usoshukuru, ushajiangalia ukaona neema ngapi Allah amekupa, wakati Allah ashakwambia wa huwa as-sadiq subhanahu wa ta'ala, wa man asdaqu min Allah qila wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha lakini innal insana la dhalumun kaffar. Mwanadamu yuko hivyo, hashukuru. Lakini lau kama ataambiwa sasa hivi, okay, wewe una matatizo mengi, matatizo yako yataka kama pesa ngapi umalize? Mimi nikipata kama milioni 10 hivi nishaukata. Unaona, nishaukata. Okay, sisi tutachukua macho yako mawili tutayangoa, tutakupa milioni 10 imalize matatizo yako, itatoa. Tutakutoa macho yako mawili tu, macho tu peke yake, si pua wala ulimi wala, nitakuachia vitu vingine. Tutakung'oa macho tukupe milioni 10 ili imalize matatizo yako. Onaje? Nani atakubali? Atakubali? Ah, kumbe tajiri. Ikiwa macho yako yenyewe milioni 10 ukubali, je, ukiambiwa na pua itakuwa milioni ngapi? Na ulimi na kichwa chako kikubwa hicho, bado hujashuka kwenye mkono na mguu, kumbe we tajiri eh?
Mbona ukuangalia hizi neema Allah alizokupa zote hizi? Wewe una matatizo tu wewe. Maisha yako utabakia na matatizo. Vile unavyomdhania Mola wako ndivyo utakavyompata. Kaa chini, kumbuka fadhila za Allah. Ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum. Allah amekuneemesha na neema nyingi. Ikiwa umekosa hili amekupa lile, na kuna mwenzako hilo lilokosa wewe amelipata kweli, lakini kuna lingine Allah amekupa yeye hana. Kumbuka neema za Allah juu yako daima, na umshukuru na kumhimidi Allah subhanahu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi kuna watu waishi katika dhiki wewe hujaiona, na hao wanaoishi katika dhiki hao pia wana neema nyingi Allah amewapa, lakini hawajakaa chini tu wakatizama. Utakuta Allah amewapa neema subhanahu wa ta'ala. قال وهكذا يعدد النعم ويذكرها ويحمد الله عليها. والحمد كم حميدي الله نكم شكور حافظ جالب. Kumshukuru Allah kwa hifadhi neema, bimaana ile neema itadumu kwako. Jalibun, kuvutia neema nyingine Allah akuzidishie. Hafidhun lin-ni'mati al-mawjuda, kumshukuru Allah kwa hifadhi ile neema ambayo tayari unayo. Wajalibun lin-ni'mati al-mafquda, na kukuletea wewe ile neema ambayo hauna kwa sasa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Hii ni ahadi Allah ameitoa, mkishukuru nitawazidishia. Bimaana ukishukuru ile neema tayari unayo Allah ataihifadhi, na pia atafanya nini? Atakuongezea na nyingine. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, mkikufuru adhabu ya Allah ni kali yenye kuumiza. وهذا الحمد عند النوم من موجبات ثبات هذه النعمة وبقائها وزيادتها ونمائها. Na huku kumhimidi Allah unapokwenda kulala ni katika vile vinavyowajibisha kudumu ile neema na kubakia na kuzidi na kukua. Fayambaghi lilabdi an la yufawita hadha alhamd alazim indama yawi ila firashihi liyanam. Kwa hivyo yampasa mwanadamu au mja asipoteze hii himdi, hii shukrani kubwa wakati anapokwenda kulala. Huu ni mtizamo wa kwanza, an-nadhar al-awwal. An-nadhar ath-thani nadharun ila al-mustaqbal. Hapa tumeona kutizama yale masiku yaliyopita, kisha watizama mtizamo wa pili yale mambo ya mustakbali yatakayokuja mbele. كما في حديث ابن عمر رضي الله عنهما ففيه نظر إلى المستقبل، كما يلفو katika حديث ابن عمر رضي الله عنهما قبل حديثه: اللهم خلقت نفسي وأنت تتوفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها، اللهم إني أسألك العافية. هي دعاء aliyopokea Ibn Umar radhiallahu anhuma ni katika kule kutizama mtizamo wa mustakbal kule mbele. Fayudhakiru nafsahu, jikumbusha nafsi yake, madha sayakunu hali fi hadha an-nawm, katika huu usingizi ninaotaka kulala sasa hali yangu itakuwa vipi katika mustakbal. Fahunaka ihtimalun an tuqbada ruhi, kuna ihtimal kuwa roho yangu yaweza kutolewa wakati mimi nimelala. Fayudhakiru nafsahu madha sayakunu hali fi hadha an-nawm, kwa hivyo ajikumbusha nafsi yake itakuwa vipi hali yangu katika huu usingizi. Jikumbusha, huenda ihtimal roho yangu ikatolewa. Wa ihtimalun an yufsaha li fil ajal, na kuna ihtimali ya pili kuwa Allah azidi kumkunjulia na kumpa katika nini, katika umri, ikawa ajali yake iko mbele bado haijafika wakati wake. Kama qala subhanahu wa ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى. Kwa katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa zile roho za watu wakati wanapolala kuna nyingine ambazo huzuiliwa, bimaana hazirudishwi, akawa yule mtu yuko katika hukumu na idadi ya wafu.
Na kuna nyingine wayursilu al-ukhra, ambazo zaregeshwa katika kiwiliwili cha wale wanadamu mpaka itakapofika wakati wake wa mauti, itatolewa roho kama ile. Fahadhihi ahwalu arwahi al-ibadi fi an-nawm, hizi ndio hali za roho za watu katika nini? Usingizi wanapolala. Imma an tumsaka ruhu al-abd fayusbihu baina yaday ahlihi mayitan ala firashi, imma roho yake itazuiliwa yule mja, kwa hivyo watapambaukiwa asubuhi jamaa zake akiwa yeye ni maiti, yuko mbele yao maiti. وهذا لا يختص بالكبار بل يشمل الكبار والصغار. Na nataka tuelewe hii si kwa watu wazima peke yake, wazee, hata nyinyi vijana. Leo waweza kujiona wewe ni mzima, sio? Ukalala usiamke tena mpaka siku ya kiyama utakapofufuliwa. Uwe ni kijana uwe ni mzee, haiangalii hivyo. Ni umri wako Allah alioandika utakaoishi katika huu ulimwengu. Wa imma an yufsaha lahu fil ajal, au kapewa umri Allah akakunjulia katika umri wako kaishi. Fayadhkuru al-abdu hadaini al-halaini qabla an yanam, kwa hiyo mja akumbuka hali hizi mbili, imma kufa imma kuishi, kabla ya kulala. Fayad'u Allah bidu'ain yunasibu al-halaini, kwa hivyo amuomba Allah kwa dua inaonasibiana na hali zote mbili, halu al-qabd wa halu al-irsal, hali ya kuwa roho yake imechukuliwa ama imeregeshwa. Fayaqulu in ahyaytaha fahfadhha, hii ni ikiwa roho yake itarejeshwa. Wa in amattaha faghfir laha, na ikiwa roho yake itazuiliwa isirejeshwe, basi amuomba Allah nini? Rahma na maghfira, Allah amsamee madhambi yake. والحاصل أن الدعوات المأثورة عن النبي الكريم عليه الصلاة والسلام فيما يتعلق بالنوم منها ذكر لله وثناء وتمجيد، ومنها إقرار بأصول الإيمان وعقائد الدين. Hizi dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam zinazofungamana na kulala na usingizi, kuna zile ambazo ni dhikr za kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza Allah, na kuna nyingine za kukiri misingi ya iman na aqida katika hii dini. Bihaithu in mata athnaa nawmihi fa innahu yamutu ala alfitra, kwa namna ya kuwa akifa katika usingizi wake kama ule, afa katika Uislamu na fitra. ومنها ذكر لنعمة الله سبحانه وتعالى على العبد بالمطعم والمشرب والمسكن فيما مضى من وقته. Na kuna dhikr ambazo za kukumbusha wewe neema za Allah, zamkumbusha mja neema za Allah, kula chakula, kunywa, sehemu ya kulala, katika yale yaliyopita katika umri wake na wakati wake. Fayahmadu Allah ala hadhihi an-ni'am, amhimidi na kumshukuru Allah kwa hizi neema. ومنها دعوات تتعلق بنظرة الإنسان لحاله في هذه النومة. Na zipo dua zinazofungamana na mtizamo wa mwanadamu juu ya hali yake katika usingizi kama ule. Hal tuqbadu fiha ruhuhu au tursal, je, roho yake itachukuliwa ama itarejeshwa? Fayad'u Allah subhanahu wa ta'ala in qubida bi an yarhamahu Allah wa yaghfir lahu, kwa amuomba Allah, ikiwa roho yangu itachukuliwa basi ya Rabbi ni rehemu na unisamee madhambi yangu. Wa in ursilat ruhuhu an yahfadhahu bima yahfadhu bihi ibadahu salihin, na ikiwa roho yake itarejeshwa basi na amuhifadhi kama anavyohifadhi waja wake wema. Wala yazalu al-abdu ala firashihi mutanaqilan min dhikrin ila akhar wa min du'ain ila du'a ila an yadkhula fi an-nawmi ala khayri halin wa atyab nawmin mashuban bihifdhi Allahi wa tawfiqihi. Na mja huyu mwema hatoacha katika tandiko lake kutoka katika dhikr moja kwenda kwenye nyingine na dua moja kwenda kwenye nyingine, kwa hizi adhkara anazozitaja, mpaka afikiwa na usingizi wake akiwa katika hali iliyo nzuri kabisa, alala kwa raha vizuri kabisa, akiwa asuhubiana na kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wapata tabu katika usingizi, Wale ambao hawafanyi hizi adhkar, shetani awachezea maana. Kuna watu huota ndoto za ajabu ajabu, wasumbuliwa kweli kwa kutoleta hizi dhikr na hizi adhiya ambazo ni muhimu kwa Muislamu kuzileta. Ukawaona asubuhi wakiamka wana visa tu. Kuna watu haweshi visa, kisa hiki baada ya kisa hiki, mimi bwana ninaota hivi ninaota vile. Shetani amchezea tu. Mara amka mtu usingizini apiga kelele, mwana mtu apiga kelele kelele kweli kweli, baba kuna nini? Ah, ukuona nini? Mimi nakuona kwenye kitanda chako hapa, kuna chochote? Ah, basi mimi naota napigwa mawe kweli kweli. Kuna mmoja mwizi kule kwetu zamani. Mara siku moja tumekaa wadogo sisi, abeba mawe, kuna mtoto mmoja mpiga mawe tu ghafla tu hivi. Wallahi tumekaa hivi, nafiki sana huyu, nafiki. Ah, sasa watu wazima pale akamwambia ankufanyaje? Ah, huyu mtoto huyu nini? Mimi naota naiba bwana, nikajificha maskani nzuri, huyu akaja akaonyesha watu niko wapi huyo. Ah, ati anaota mwizi yeye mwenyewe, anaota yuaiba, kisha huyu mtoto huyu akamwambia jamaa wewe njificha hapa. Kwa hivyo asubuhi ankuja mpiga mawe. Ndio hawa tunawasema watu waishi katika maisha ya dhiki kama haya. Ndoto yako haja kumpiga mtoto watu mawe, wako pia. Yani kuna watu waota mambo ya ajabu ajabu kweli kweli. Shetani awachezea. Kwa nini? Kwa sababu ya kuziwacha hizi adhkar na adhiya alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tushikamane nazo daima, kabla ya kulala usiwache kuleta adhkar. Na hizi ni baadhi tu. Mtume sallam amesomesha nyingi katika hizi adhkar. Kwa kadri ya vile waweza ujaribu kuleta hizi adhkar. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.